Yes, bwana Young Killer Msodoki anakuja na project mpya, anakuja na package mpya, lakini kitu ambacho very interested ni kwamba kwenye project hiyo hapo mama yake ndiye ambaye amesimama kwenye production ama producer wa hiyo hapo project yake ama package yake mpya ambayo anaileta kwa Watanzania this time around, kwamba mama yake ndo ameisimamia pale kati kwenye production na vitu kama hivyo. So kuna hapa clip ambayo ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa session, akiwa anaingiza vocal au vipi bana, yuko booth, lakini kwenye moja na mbili pale kati mama yake ndiye ambaye anairekodi hii track au vipi bana. So alisindikiza pia na moja kati ya caption ambayo ilionyesha kile kitu ambacho anakifanya yeye na bimdashi wake ama bi mkubwa wake. So amesema this is the important news of the year. My mom, she is my producer of my new package with this one. So kuna wapo wimbo ambao unapiga hapo, akasema my mom, soon I release some project producer by her. So hashtag tell everybody, hashtag full video itapatikana kwenye, amedirect hapa kwamba bofye link kwenye bio yake kwa ajili ya kukupeleka kwenye hiyo hapo project au vipi. Anasema mama on the beat. Huyu kuna mtu ambaye amekuja kucomment hapa usibana. So ukiangalia pia comment za Watanzania wamependa hichi ambacho Young Killer na mama yake wanakifanya hapa. Huyu anasema kichaa ukimpa rungu wewe ndio umehatarisha amani. Ni moja kati ya line ambayo Young Killer Msodoki anaichana hapa kwenye hiyo moja kati ya project ambayo Mazaa amesimama pale kati, au sio bana? Huyu anasema mbona mama producer mkubwa kuliko Pomeka, kutokana na kile ambacho kinachosikika hapa. Huyu anasema kwamba mbona mama kwenye producer kama yuko vizuri sana kuliko hata producer. Anasema kani bless Mungu utanifananisha na nani? Mimi ni zaidi ya mzungu aliyokufananisha na nyani, au sio? Akaandika stereo line. Hii ni moja pia kati ya line ambayo inapatikana humu. Sasa huyu jamaa anasema kwamba mbona kama line ni ya stereo hii au vipi? So Young Killer amepita nayo hapo, umeelewa vizuri. Anasema tuondoke. Huyu anasema story hii inafunza, au sio? So kuna funzo pia ambalo jamaa amelipata hapa baada ya kuona Young Killer yuko pale tu na maza wake, na maza ndiye ana produce hii midundo. Utakumbuka pia msanii Burna Boy manager wake ni mama yake, umeelewa vizuri eh? So hivyo inakuwa nzuri sana hii, kina mama pia wakisupport kila ambacho wanakifanya watoto wao, au sio? Huyu anasema produced by our own queen, amesema hivyo, au sio bana? Huyu anasema uwezo unajieleza, Vams msukuma mjanja, au sio? Anaambia twende kazi msukuma mjanja. Wanasema umetisha Young muuaji, ukosei, kila laini nzito mpaka simu zimezidiwa uzito, amua wewe sasa uitoe leo hiyo ngoma au kesho, au vipi? Hizo ni comment za wadau kuhusiana na hichi ambacho Young Killer Msodoki anakifanya na ngoma inatoka. Huyu anasema bosi akidai change ujue hali ni tete. Moja pia kati ya line ambayo inapatikana humu ndani, au sio? Ni kweli bosi akidai change ni kwamba hali ni tete. Lia ina ukweli. So utatuambia kwenye comment au vipi bwana? So hiyo hapo ni kuhusiana na project mpya ambayo anakuja nayo Young Killer Msodoki akiwa amemshirikisha mama yake kwenye beat pale kati, au vipi? So ni kazi ambayo mama ndio ameproduce mdundo, au vipi? Ni package hiyo. Sijajua kama itakuwa na ngoma ngapi kwa sababu amezungumza package. Ukizungumza package inakuwa na vitu vingi. So hii hapa ni Msodoki Young Killer session with Amaza, au sio, wakiwa studio. It is what it is. Drop your comment tuambie. Hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.